Walikuwa ni wavivu, yaani kauli za wahenga nyingi zilikuwa ni za kivivu. Mhenga anakuambia eti ng'ombe wa maskini hazai. Ng'ombe wa maskini siku hizi anazaa na anatoa maziwa fresh. Yaani achana na uvivu wa kwamba eti kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya kimaskini basi unatakiwa kuendelea kuishi kwenye familia ya kimaskini. Hapana, ng'ombe wa maskini anazaa na maziwa anatoa, alafu watu wanakula wanashiba. Kwa hiyo maskini eti sio kwa sababu wewe umezaliwa kwenye mazingira fulani ambayo hakuna matajiri kwamba wewe ndo hautakuwa tajiri. Sio kwa sababu umezaliwa kwenye familia ambayo haina daktari wewe hautakuwa daktari. Nisikize nikwambie kitu. Ng'ombe wa maskini anazaa na anatoa maziwa. Alafu kuna kauli yao nyingine wanasema jogoo wa shamba wiki mjini. Jogoo wa shamba wiki mjini yupi? Mbona mimi mtoto mdogo mwenye pesa nyingi na wika mjini na hakuna fala yoyote anayeniambia kitu. Yaani watoto wa mjini wao wenyewe wakiniona wanasema tumeingiliwa, mji umeingiliwa na Wamasai. Yaani ukimkuta mtu anakuambia eti wewe jogoo la shamba liwiki mjini, wewe anakuwa ni fala. Ukiangalia watu wengi ambao wanamiliki mali, watu wengi ambao wanaishi vizuri, watu wengi ambao sasa hivi wamejipata ni wale ambao wametoka kwenye familia za kimaskini. Wachache kati yao ambao ni matajiri ndio wale ambao wamepata mali za babao, mali za ukoo, mali za familia. Hizo hata hawafurahii. Mfano, mimi hata mtu aje ana mabilioni ya fedha, hawezi akaishi maisha anayoishi. Mimi naishi maisha ya uhuru, naishi maisha ninayotaka, maisha niliyokuwa natamani kuishi kipindi nikiwa mdogo. Nisikize, haijalishi uko wapi, una uwezo wa kuwa mtu yoyote unayemtaka ukiamua. Unaweza ukawa mimi, unaweza ukawa mtu mwingine. Usiwe mpumbavu wa kutumikishwa kwenye mitandao, ukawa busy unahangaika kucomment comment, oh sijui nini nini, muda wote uko busy na siasa. Sikia, kwenye dunia hakuna mwanaharakati tajiri. Sasa utaamua wewe uwe mwanaharakati au uwe tajiri. Hivi ni vitu viwili ambavyo havishabiani. Ukiachana na hayo yote, nilitoa challenge ya Money Talks kwa vijana walio mtaani ambao bado hawajatoka, ambao wanatamani kuonyesha uwezo wao. Nikawapa biti hii ya Money Talks, nikawaambia waonyeshe uwezo wao. Nimeona challenge nyingi na bado naendelea kuziona, na nilisema nitazifunga hizo challenge tarehe 5, lakini naongezea siku. Challenge ya Money Talks. Kama wewe ni rapper au ni mwimbaji, unaweza ukaimba ukapost ukanitag, alafu ukaandika Money Talks, pesa inaongea. Hakikisha una rap alafu unanitag, yaani mimi akaunti yangu hiyo tag. Na challenge sijaifunga kwa sababu nimeona wengi wakali na mpaka sasa hivi sijajua nani kashinda. Lakini nitakachokifanya, nitachukua vijana wote ambao wameimba ile nyimbo hii Money Talks waliotumia ile biti, na wachukua na waweka kwenye ngoma ambayo inaitwa Money Talks Volume 2 ya vijana ambao hawajatoka bado, wale ambao wana hasira waonyeshe uwezo wao, alafu nyinyi mashabiki ndo mtaamua ile hela nani apewe kwenye hiyo ngoma, au sio? Kwa hiyo mimi binafsi challenge naipeleka hivyo kwamba nitawachukua wote walioimba na waweka kwenye ngoma, alafu mtakapowasikiliza nyinyi ndo mtachagua nani kashinda nani hajashinda. Kwa hiyo challenge inaendelea, milio ile yao iko pale pale, hakuna sehemu ambapo nitabadilisha. Nikisema natoa hela, natoa hela kweli. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Na siku zote nakuwa nawaambia vijana au wazee, una uwezo wa kuwa mtu yeyote unayemtaka ukiamua. Sasa mimi binafsi leo hii, jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu ili ufanikiwe. Na kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu unalipia kwenye namba 0756382285, 0756382285. Jina linatoka Godlove Mwakibete. Kama sio Godlove Mwakibete, sio mimi huyo, nitapeli. Siku njema.